Hao ni Khawarij, kundi la kwanza ile tumeliongea hapa. Na vijana yatakana mchunge sana na watu hao, chungeni sana. Kuna mmoja alikuwa akiwaambia watu mara nyingi, akikaa akiwahutubia wale wenzake, na si khutba na hotuba zake zile, akiwaambia washindwa bwana wewe, hamasa, washindwa kwenda pale feri bwana, ukavaa bomu ukapiga moja hivi utaua makafiri sijui wangapi. Sasa yule kijana akikaa afikira, kweli mbona haendi yeye hata kipepo? Kwani wewe mzuka kiasi gani? Mtu akikwambia hivi usimwambie na wewe hutaki pepo wewe. Wajua wale mabwana vile wanavyofanya vijana wajinga. Eti komanda yule aweza kuja kwa wale vijana akawaangalia, akamnyosha mmoja, wewe mimi nimekuota wewe uko kwenye pepo na hurul ain 70 ushawapata. Aha, vipi? Nimekuota wewe ushafika huko, kwa wewe ndio uliochaguliwa, the chosen one. Basi yule jamaa kwa ujinga wake, mimi haya vaa, yavalishwa midude yale yazungushwa, kisha wagana, salamu alaikum maw'iduna aljanna, tutakutana peponi. Ye hataki kwenda, ankufuata wewe. Wajua wajiita majina gani? Abu Darda, Abu Ubaida, wajiita majina makubwa yale walikuwa nao masahaba, wajiita hivyo. Sasa yuaja Abu Ubaida, hajulikani jina huyo, hata wewe unayekuja pale humjui jina. So mambo yao. Abu Ubaida akwambia wewe ni katika watu wa peponi wewe. Mwambie Abu Ubaida na wewe wendi nda peke yangu. Mbona na wewe huendi wewe? Hutaki kwenda? Wewe una sokoni huko. Aende yeye kama anataka kwenda. Akwambie vipi wewe na wewe wavaa wenda kujiua kule. Yeye bado yuishi, ana mke, ana watoto, ana senti za leto kutoka kule na kujua yeye. Wewe hujui chochote wewe. Wewe hujui, afala taaqilun ya ma'shar ash-shabab. Hamna akili jamani. Lakini tuambieni, chungeni sana vijana. Wana maneno hawa waweza kukupa wewe kwa sababu ni kijana, damu yako yachemka. Hawa hawafuati wazee kina captain kina mzee Shapi, watakia nini? Wajanja wazee. Wazee hawa washaona mangapi katika hii dunia. Waje wamwambia kuangalia kijana, wacha hamasa, tulia. Kamshufna, tushaona wangapi kabla yako? Tumeona wengi. Wao hawataki wazee, wao wataka wale vijana, na haswa haswa vijana ambao hawakusoma dini. Na ndio maana nyinyi mwaona kuwa vijana wengi wa university hawa hutoka ghafla kwa khariji, yuko mahali fulani, yuko jabha fulani, yuko jabha fulani, sababu hakusoma dini. Yeye aona kufanya hivyo unusuru Uislamu. Kama kweli kijana unataka kuunusuru Uislamu, kaa soma, kaa chini, hifadhi Qur'an, fanya hasira, shika Qur'an, hifadhi yote. Ukimaliza njoo uulize, sasa mimi nishamaliza Qur'an. Sasa kaa chini usome, uielewe ile Qur'an uliyohifadhi maana yake nini. Ukishasoma ukajielewa vizuri, sasa wewe nenda msikiti fulani, huu ndio wako, wewe simamia hapo. Kazi yako utasomesha Waislamu, utatoa khutba, watoto wa Kiislamu waregeshe katika kuufahamu Uislamu sahihi. Utakuwa nusra kubwa sana kwa umma wako, kubwa sana. Wewe chukua bomu kajilepue pale, wewe enda tu, utakwenda peponi. Basi na kijana maskini shortcut bwana, du, basi ndio yuenda. Watu wanunua nyanya na vitunguu kwenye supermarket hawajui chochote, wewe enda tu, kafiri. Baba we, huku kwa uza tomato, kwa uzwa vitunguu, huku kwa uzwa mayai, wataka kupika shakshuka, njoo huku. Wewe waje kuwa watu bwana, wankufanyaje? Kwa dhambi gani? Kwa kosa gani walilokufanya wewe? Au kafiri? Basi kila ambaye kafiri wauawa tu. Yani huu Uislamu hauna njia umeweka, hauna mafundisho. Hata katika jihad fi sabilillah hatukuwekewa mafundisho. Yani hakuna ibada ambayo wameifanya ndara ndara kama makhawarij, kama vile ibada ya jihad fi sabilillah. Wakaifanya kama ni ibada haina kichwa wala miguu, wafanya wanavyotaka. Kwa vijana chungeni, na haswa haswa wale vijana wanaosoma kwenye mashule ma university hawajasoma dini.
Chungeni sana. Wangapi maskini wallahi tuwajua vijana wadogo sana. Mtu asoma kwa mfano udaktari, amefika mwaka wa tatu, kuna wengine wamefika mwaka wa tatu, wewe hivyo ulivyofika tosha, waweza kushona shona, tashona shona jamaa kule. Basi na yeye wafura kichwa kweli, eh? Kichwa kimekuwa kasi yule, tunaona ni kobra yule, kimevimba hivi. Huyo ndo yuenda. Na akienda kishafika kule, basi wewe ndo utakuota mara nyingi. Mimi sijui kwa nini wewe nakuota sana wewe. Wewe wenda peponi wewe. Basi maskini na ndo hivyo yuenda. Yuenda ndo yuuawa. Khasira dunya wal akhirah. Amekula khasara ya dunia na kesho ni kilabu ahli nar, ni mbwa wa watu wa motoni, wal iyadhu billah. Chungeni sana vijana, chungeni sana watu wa aina hii. Wallahu almusta'an.